Andrea Omari. Andrea Omari, wewe bwana, hapa kwenye tawi ni kama nani?
Kama mwanachama.
Kama mwanachama. Umesikia ambao kiongozi wako ameongea hapa kwamba Jumamosi mnaandaa kanzu.
Tena mimi na tathmini nayo mkononi. Na unaona rangi iliyokuwa nayo, najua nikifunga ile kilemba mimi sio kama ni Mwarabu labda wa kubahatisha, mimi ni Mwarabu ambaye nimekamilika. Kwa hiyo nakwenda pale Taifa nikiwa kama Mwarabu ambaye nimekamilika. Hivi kuna mfanya nataka nifanye mpango kwa sababu hizi ndevu kwanza nimesikitika kuziondoa. Naomba Mwenyezi Mungu mpaka Jumamosi zile ndevu zangu zile zimekuwa, ili nikikaa pale nikisema hamsa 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 hamsa, na mkana kanzu yangu nakaa na hesabu tasbihi zangu. Utajua pale wale ni watoto sana, Yanga ni watoto sana. Yeye kweli ni ligi ya Tanzania, Yanga ni mkubwa. Tunampa hiyo kwamba Yanga ni mkubwa, lakini ndio tunaposhangaa mabingwa wa Tanzania wanachukua mara 28. Wanapokuwa wametoka kwenda kule inakuwa kwaje? Ndio tunataka tujiulize kwamba wanachukuaga ubingwa wao kwa mtindo gani?
Ina maana ubingwa wao ni wa mchongo.
Ubingwa wao wa mchongo. Wa mchongo. Wewe ulikuwa unaona hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji, mtu anadaka mpira na yuko mpira pale anapiga penalty wanafunga. Mtu kaning'inia na mpira huu, unaona kama mpira ulioshika huu ndani ya mwamba anazunguka nao hivi. Marefa na matokeo wanaona wanaambiwa ni kona. Kumelewa hapo wanaishi kwa mchongo. Lakini Simba tukiamua kupiga mpira hata wenyewe Yanga wao wanafurahi, utaona wanajazana pale uwanjani, wanakuwa kwa wengi. Wanaangalia pasi zinazopigwa pale. Huwa wanafurahi, sio sisi tu, hata wana Yanga wenyewe wanafurahi mpira ambao unapigwa na Simba.
Lakini tukiondoka kwenye klabu bingwa Afrika, msemaji wenu Ahmed Ally alishai kulalamikia mashabiki wa Simba, mmekuwa kwenye mechi hizi ambazo Simba inacheza na timu ndogo hamna sapoti ya kutosha. Inawezekana nyie labda kwenye matawi mnaenda sana uwanjani, lakini kuna wale mashabiki wa Simba labda wapo kwenye matawi wajitokeza tu kwenye mechi kubwa kujaza uwanja, lakini hizi mechi labda Simba anacheza na Dodoma Jiji, Simba anacheza na Ihefu, watu wanajifungia ndani. Unadhani kwenye hili kama wewe shabiki wa Simba, alichoongea msemaji wako kiko sawa?
Kwa nafasi yake ni kweli, kwa sababu yule yuko katika hamasa. Maana nilimsikia msemaji wa Yanga anazungumza siku moja, anasema kwamba mimi sitaweza mtaniona hata siku moja barabarani. Mpira duniani kote ni hamasa. Unapokuwa na hamasa na msemaji wako kuhamasisha, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakuwa hawapendi mpira, lakini unapopata hamasa kutoka kwa msemaji wako mnahamasika, mnaenda uwanjani. Kwa hiyo anachokisema Ahmed Ally sisi tunamuunga mkono. Kweli tunatakiwa tujae. Na tunaporudi kwenye mashindano ya kimataifa, ndugu mtangazaji, wewe unaonaga balaa letu pale uwanjani. Huwa tunajaa. Tofauti na hao wenzetu, kwa sababu wao wenzetu kwanza wanakuwa wanajificha nyumbani, wanasikilizia. Umeelewa vizuri? Wanajua kabisa kwamba timu yao hii kwenye mashindano ya kimataifa hawawezi. Lakini sisi tukienda kwenye mashindano ya kimataifa sisi tunaweza.
Okay. Yanga anacheza Jumamosi akiwa hapa nyumbani. Kuna shabiki wa Yanga pale nimepiga naye story. Yeye ana baya na nyie, anaombea timu zote zifanye vizuri, hata Azam nao kwenye shirikisho wafanye vizuri. Lakini imekuja hapa imekuwa tofauti kidogo. Mashabiki hapa wanasema wao hawataki undugu, hawataki umoja na vitu kama hivyo. Yeye anachotaka yeye Yanga aende akapigwe. Unadhani kwenye hili soka letu labda linakuwa au linadidimia?
Hapana. Yeye ni njia ya kujitetea. Wale wanataka sisi labda tuwape mbinu. Wanajua watu wa Simba tukiwapa support ya Yanga watakuwa katika mazingira mazuri. Rejea haya mashindano. Ina maana huo ndugu huo wameona leo au kutoka huko nyuma tulikotoka. Walikuwa wanawapokea pale. Wanaenda uwanja wa ndege pale wanawapokea na kuwaibia simu, wanawaibia. Mwisho wa siku wanajua kama sisi mashabiki wa Simba tunaenda kuwapokea wageni wetu, tunawaibia simu. Umeelewa vizuri? Lakini ni mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanafanya hiyo. Kwa nini sisi leo tusilipe? Ina maana sisi huko tunaumia. Hii wanaotafuta undugu baada na wao wameshikika. Ila hatutaacha kamwe. Yaani hili sisi hatuliachi. Wao waombe undugu, sisi hatuna undugu na wao. Mpaka na sisi tulipe. Walichokuwa nakifanya wao na sisi tutalipa. Tunakumbuka kipindi tuna Haji Manara. Alikuwa na msemo ule alizungumza nafikiri wakati kwa Simba. Wa mabaya yote uko nayafanya Yanga na mimi nitayalipa yote. Kama mnarejea nafikiri zile klipu zake Manara zipo. Sasa na sisi tunazungumza kwa upande wa Yanga walichokuwa nakifanya na sisi tunarejea. Hivi nina kanzu mimi nafikiri nikivaa huku mpaka kwenye tawi lao linaburuzika na tasbihi utakuja kuona.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.